Church. Hallelujah. Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
We thank God for today.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya leo kwa sababu ni siku njema na tunaifurahia.
That is a good day. And we are delighted to be in the house of
Haleluya.
today's title.
Kichwa cha somo la leo,
But before I go to the title, let me pray
na kabla sijaenda kwenye kichwa cha somo nitaomba
to welcome Holy Spirit in this auditorium.
kumkaribisha Roho Mtakatifu katika ukumbi huu, na tuombe.
Let us pray. Our Heavenly Father, we glorify your name, O Lord.
Baba yetu wa mbinguni, tunalitukuza jina lako Bwana.
We thank you for today.
Tunakushukuru kwa ajili ya leo.
We are here ready to listen from you.
Tuko hapa tayari kusikia kutoka kwako.
Use me and my interpreter
Nitumie mimi pamoja na mkalimani wangu, ili watu wako Bwana wakajue kutoka kwako, wakajue neno lako
so that your people, O Lord, they may know from you. They may know your word, O Lord. They will get encouragement from you, O Lord.
na wakatiwe moyo kutoka kwako na kuendelea kukuamini wewe.
They will continue trusting on you. People are burdened in life.
Watu wana mizigo katika maisha, wanapitia vitu vya kuvunja moyo, lakini Bwana wako katika uwepo wako, wako katika uwepo wako Bwana.
They are going through some discouragement. But, oh Lord, they are in your presence. They are in your presence, O Lord. Carry their load.
Uwabebe Bwana, beba mizigo yao, beba wasiwasi wao, katika jina la Yesu ninaomba, amen.
Carry their burden. Carry their anxiety. In the name of Jesus, I pray. Amen. Hallelujah.
Haleluya, haleluya kanisa.
Hallelujah, church. It's a beautiful day. It's a good day.
Ni siku nzuri, tuko katika uwepo wa Mungu Baba yetu.
We are in the presence of the Lord, our Father. Hallelujah.
Haleluya.
And today's title, TRUSTING GOD TO CARRY OUR LOADS.
Na kichwa cha somo la leo, kumwamini Mungu kubeba mizigo yetu.
Trusting God to carry our loads.
Kumwamini Mungu kubeba mizigo yetu.
Trusting God to carry our loads.
Kumwamini Mungu kubeba mizigo yetu.
A load can mean many things.
Mzigo unaweza kumaanisha vitu vingi.
Can mean something like something in large amount,
Inaweza kumaanisha kitu katika ujazo mkubwa au wingi,
a large quantity,
au katika wingi,
can be normal or abnormal weight.
au unaweza kuwa ni uzito wa kawaida au ule usio wa kawaida.
There is a physical loads.
Kuna mizigo ambayo inaonekana kwa macho ya nyama
There's a non-physical loads.
na kuna ile mizigo ambayo sio ya kuonekana, huwezi kuona kwa macho yako ya nyama.
You cannot see it by your physical eyes. In our life, we have a lot of loads
Katika maisha yetu tuna mizigo mingi
and a lot of sin, a lot of responsibility,
na dhambi nyingi, na tuna majukumu mengi pia.
lots of debts,
Kuna madeni mengi,
lots of bills to pay.
kuna maumivu ambayo yamejengeka kwa muda mrefu.
We have lots in life
Tuna mizigo mingi katika maisha
of disease or sickness,
ya magonjwa au maradhi,
business failure can be a kind of load in your life,
kushindwa kwenye biashara inaweza kuwa namna ya mzigo katika maisha yako.
or demonic encroachment. Demonic encroachment
Au kuteswa na nguvu za giza inaweza kuwa mzigo kwenye maisha yako, au milima ya vitu mbalimbali,
can be a load in your life. We have mountain of issues or allergy of this and that
au kuwa na mzio wa hiki na kile inaweza kuwa mzigo kwenye maisha yako.
can be a load in your life. But today, Jesus is teaching us to trust on God to carry our loads.
Lakini leo Yesu anatufundisha kumwamini Mungu kubeba mizigo yetu.
Hallelujah. To trust on God to carry our loads.
Haleluya. Kumwamini Mungu kubeba mizigo yetu.
So there's around 11 promises.
Kuna kama ahadi saba,
11 promises
kuna ahadi 11
of God to carry our loads.
ambazo zinahusiana na Mungu kubeba mizigo yetu.
11 promises of God to carry our loads.
Ahadi 11 za Mungu kubeba mizigo yetu.
And number one,
Na ahadi ya kwanza,
God promises to carry our sins.
Mungu anaahidi kubeba dhambi zetu.
God promises to carry our sins.
Mungu anaahidi kubeba dhambi zetu.
When you read from the book of 2 Corinthians,
Ukisoma katika kile kitabu cha Wakorinto wa pili
chapter 5, verse 21.
sura ya 5 mstari wa 10 wa 21.
2 Corinthians chapter 5,
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari ule wa 21.
verse 21. I read, and most of the verse I use NIV.
Nitasoma, na kwa mistari mingi nitatumia tafsiri ya NIV.
For our sake he made him to be sin who knew no sin, so that in him we might become the righteousness of God.
Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
So God treated Jesus
Kwa hiyo Mungu namna alivyomtendea Yesu,
as if he was a sinner,
alimchukulia kama yeye ni mwenye dhambi, ijapokuwa yeye hakuwa mwenye dhambi.
though he was not a sinner. He paid the penalty of our sin
Alilipia adhabu ya dhambi zetu pale msalabani.
on the cross. He died on our place.
Alikufa kwa niaba yetu.
So it's a substitute.
Kwa hiyo ni mbadilishano.
Actually, it was supposed for you to die.
Kimsingi ilipaswa wewe ndio ufe pale msalabani,
But Jesus decided to take that position.
lakini Yesu akaamua kuchukua hiyo nafasi
And he carried our loads of sin.
na akabeba mizigo ya dhambi zetu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. In the book of Isaiah 53,
Katika kitabu cha Isaya sura ya 53
verse 11b.
mstari wa 11b.
Isaiah 53,
Isaya sura ya 53
verse 11b.
mstari wa 11b.
The Bible says,
Biblia inasema,
"By his knowledge my righteous servant will justify many, and he will bear their iniquities."
anasema kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao.
Hallelujah.
Haleluya.
He bare our iniquities.
Kubeba makosa yetu.
He carried the cross on behalf of us.
Alibeba msalaba kwa niaba yetu.
We are supposed to get punishment,
Tulitakiwa kuadhibiwa,
but he was our substitute.
lakini yeye ndo alitolewa
Hallelujah.
badala yetu sisi.
He was our substitute.
Alikuwa mbadala wetu.
Hallelujah. So Jesus is there to carry your sin.
Haleluya. Kwa hiyo Yesu yuko kwa ajili ya kubeba dhambi yako.
Whatever the kind of sin,
Haijalishi ni dhambi ya aina gani, yeye yuko kwa ajili ya kuibeba.
He is there to carry it. It's only to trust him that he is able to carry it, to cleanse you, to make you righteous before God
Ni wewe kumwamini yeye kwamba anaweza kuibeba, kukusafisha, kukufanya mwenye haki mbele za Mungu kwa kumwamini yeye.
by trusting in him. Hallelujah.
Haleluya.
First Peter verse 2.
Petro wa kwanza sura ya pili,
First Peter chapter 2 verse 24.
Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 24.
The Bible says,
Biblia inasema,
"He himself bore our sins on his body on the tree, so that we might die to sins and live for righteousness. By his wounds you have been healed."
yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu katika mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Hallelujah.
Haleluya.
So our life of sin is stripped away.
Kwa maisha yetu ya dhambi yanachukuliwa, yanatolewa,
Taken away by Jesus on the cross.
yameondolewa na Yesu pale msalabani,
And we are clothed with Christ's goodness.
na tumevikwa na wema wa Kristo.
Hallelujah. So we have to accept his pardon.
Haleluya. Kwa hiyo lazima tukubali msamaha wake.
We have to accept his forgiveness.
Lazima tukubali msamaha wake.
Hallelujah.
Haleluya.
So God is ready to carry your sin.
Kwa hiyo Mungu yuko tayari kubeba dhambi yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Number two,
Ahadi ya pili,
God promises to carry our anxieties.
Mungu ameahidi kubeba wasiwasi wetu.
Our anxieties.
Wasiwasi wetu.
First Peter chapter 5 verse 7.
Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7.
First Peter chapter 5 verse 7.
Petro wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 7, Biblia inasema,
The Bible says, Cast all your anxiety on him because he cares for you.
huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Cast all your anxiety on him because he cares for your life.
Mtwike yeye fadhaa zako zote, kwa sababu anajali kuhusu maisha yako.
God is ready to carry your worries.
Mungu yuko tayari kubeba wasiwasi wako.
Casting means
Kumtwika maana yake
you throw something to someone.
Kumrushia mtu kitu fulani,
You take it from you, you put it on someone.
unakitoa kwako wewe na unakiweka kwa mtu mwingine.
So God is ready to carry it.
Kwa hiyo Mungu yuko tayari kubeba.
So the Christian have to cast all their discontent.
Kwa hiyo Wakristo lazima wamtwike kutokuridhika kwao,
Hallelujah. Our lack of necessities in our life,
kukosa vitu muhimu kwenye maisha,
our weakness, the opposition we are facing in life,
udhaifu wetu, upinzani wowote tunaopata katika maisha, lazima tumtwike Yesu.
we have to cast it to Jesus. Hallelujah. We have to cast it on Jesus.
Haleluya! Lazima tumtwike Yesu.
We are supposed to cast all our afflictions,
Tunatakiwa kumtwika yeye mateso yetu yote, kuogopa, kuwa na hofu ya kifo, kuvunjwa moyo, kukata tamaa na kila namna ya kuteseka.
fear of death, discouragement, despair, and all kinds of suffering. We are supposed to cast it on Jesus because He is ready to carry our anxieties.
Lazima tumtwike Yesu kwa sababu yuko tayari kubeba wasiwasi wetu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. People are carrying worries,
Watu wamebeba wasiwasi, msongo wa mawazo na namna mbalimbali za kupambana na vitu au kushindwa vitu.
stress, and daily struggle. And if you carry it on your own,
Na ukijaribu kubeba wewe mwenyewe,
it means you are not trusting on God.
maana yake ni kwamba haumwamini Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
If you trust on God,
Ukimwamini Mungu
you'll tell Jesus to carry it on your behalf.
utamwambia Yesu avibebe hivi kwa niaba yako.
Hallelujah.
Haleluya.
But it takes humility.
Lakini ili kuweza kumtwika inakuchukua kuwa na unyenyekevu.
It takes humility to trust God to carry your burden.
Ili kuweza kumwamini Mungu kubeba mizigo yako lazima uwe mnyenyekevu.
To recognize that God cares for your life.
Hii inakufanya utambue kwamba Mungu anajali kuhusu maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
When we repent and depend on God,
Tunapotubu na kumtegemea Mungu,
He will carry all those burdens.
atabeba mizigo yote hiyo.
He will bear the weight of those struggles. He will carry the weight of those struggles.
Atabeba mzigo wa hizo changamoto.
So don't submit, but submit to the Lord who controls circumstances.
Lakini wewe mtii Mungu ambaye anaweza akazibadilisha hizo hali.
Hallelujah. That was number 2 promise from God.
Haleluya. Hiyo ilikuwa ni ahadi ya pili kutoka kwa Mungu.
Number 3 promise from God.
Ahadi ya tatu kutoka kwa Mungu,
God promises to carry our burdens.
Mungu anaahidi kubeba mizigo yetu.
God promises to carry our burdens.
Mungu anaahidi kubeba mizigo yetu.
When you read from the book of Psalm
Tukisoma katika kile kitabu cha
55,
Zaburi sura ya 55 mstari ule wa 22.
verse 22. Psalm 55, verse 22.
Zaburi sura ya 55 mstari wa 22.
The Bible says,
Biblia inasema,
"Cast your cares on the Lord, and He will sustain you. He will never let the righteous be shaken."
umtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza, hata mwacha mwenye haki aondoshwe milele.
Hallelujah. So you have to cast your cares on the Lord,
Haleluya. Kwa hiyo lazima umtwike Bwana
because He will sustain you.
vitu vyote vinavyokupa wasiwasi, kwa sababu yeye ndiyo atakutunza.
The word burden implies one's circumstances,
Neno mzigo linamaanisha hali ya mtu
how old the load you are carrying.
au mzigo ambao unakuwa umebeba.
Above, the psalmist is telling us,
Kama again.
psalmist or David,
Huyu mwandishi wa Zaburi
that will uphold the believers
ambayo hii ni Zaburi ambayo itawanyanyua waamini katika kushindwa katika maisha.
in the struggle of life. Hallelujah. You are struggling with this and that.
Haleluya. Unashindwa katika hili na katika hile na katika lile.
But the King David is telling us in this verse,
Lakini anatuambia katika mstari huu, Mungu yupo kwa ajili ya kubeba,
God is there to carry it, to uphold it for you.
kukubebea badala yako.
So let God carry your burden.
Kwa hiyo mruhusu Mungu abebe mzigo wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Let God carry your burden.
Mruhusu Mungu abebe mzigo wako.
Another Psalm, the book of Psalm 16,
Zaburi nyingine ambayo ni Zaburi ya 16 mstari ule wa 5.
verse 5.
Psalm 16 verse 5.
Zaburi sura ya 16, Biblia inasema,
The Bible says, Lord, you have assigned me my portion and my cup. You have made my lot secure.
Bwana ndiye fungu la posho yangu na la kikombe changu, wewe unaishika kura yangu.
Hallelujah. You have made my burden secure.
Haleluya. Umeutunza mzigo wangu.
So it's like making it easy.
Ina maana ameurahisisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Making it easy.
Ina maana ameurahisisha.
So trust in God to carry your burden.
Kwa hiyo mwamini Mungu kubeba mzigo wako.
Trust in Him to carry your burden.
Mwamini yeye kubeba mzigo wako.
Don't try to carry it on yourself.
Usijaribu kubeba peke yako.
Hallelujah.
Haleluya.
The promise number 4.
Ahadi ya
The promise number 4.
nne,
God promises to carry the cause of justice for us.
Mungu ameahidi kubeba sababu ya
The cause of justice means our God is a righteous God.
maana yake Mungu wetu ni Mungu mwenye haki.
Righteous God.
Mungu mwenye haki.
So, God promises to carry the cause of justice, or our God is a righteous judge, or is a righteous God.
Mungu wetu anaahidi kubeba mchakato wa haki yetu, au Mungu wetu ni mwenye haki.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us read from the book of 1 Peter,
Tusome katika kitabu cha Petro wa kwanza,
chapter 2, verse 23.
Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 23.
1 Peter
Petro wa kwanza
chapter 2, verse 23.
sura ya 2 mstari wa 23.
Yeah, the Bible says,
Biblia inasema,
when they throw their insult at him, he did not retaliate. When he suffered, he made no threats. Instead, he entrusted himself to him who judges justly.
yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki.
Hallelujah.
Haleluya.
So he entrusted himself
Kwa hiyo alijiamini,
to him who judges justly.
alijikabidhi kwake yeye ambaye anahukumu kwa haki.
We have a just God
Tunaye Mungu ambaye ni mwenye haki katika maisha yetu.
in our life. Sometimes maybe you are going through some circumstances.
Wakati mwingine unapitia hali fulani,
When you see like people,
unapoona mfano watu
they are not doing the right thing to you.
hawakutendei sawa, hawakutendei haki,
They are not doing it justly to you. But if you throw it to God,
lakini ukimtwika Mungu atakusaidia.
He will help you. Sometimes we are using advocate
Wakati mwingine wanatumia wanasheria katika kesi zetu
in our cases who know how to deal with the law
ambao wanajua kushughulika na sheria kukusaidia, lakini tunaye Mungu mwenye haki na hakimu wa haki
to help you. But we have a righteous God and a righteous judge who cannot be corrupted by any way.
ambaye hawezi kuhongwa kwa namna yoyote ile.
Hallelujah.
Haleluya.
You have burdens, you have anxieties, you have difficulties in life.
Una mizigo, una wasiwasi, una mambo magumu kwenye maisha, mwambie Mungu tu, mwamini yeye.
Just tell God. Trust on Him. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So in the book of Romans 11, 9, Romans
Kitabu cha Warumi sura ya 12, sura ya 19, sorry, Warumi sura ya 12 mstari wa 19.
12, verse 19. 12, verse 19. Do not take revenge, my friends, but leave room for God's wrath, for it is written, it is mine to avenge, I will repay, says the Lord.
Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Even if you are treated unjustly by some people,
Hata kama haujatendewa kwa haki na baadhi ya watu, mwambie Mungu wako, yeye ndiye atashughulikia.
tell your God, He will deal with it. Don't avenge.
Usilipize kisasi,
He's there to avenge for you.
yeye yuko kwa ajili ya kukulipizia kisasi.
He knows how to deal with that situation.
Anajua namna ya kushughulikia hiyo hali.
Hallelujah.
Haleluya.
Hand all wrongs done to you to God. Hand all wrongs done to you to God,
Yote mabaya ambayo umetendewa mwachie Mungu.
who will judge all things justly.
ambaye atahukumu yote kwa haki.
Hallelujah.
Haleluya.
Also, if you are, because God is a gracious God,
Kwa sababu Mungu ni Mungu wa rehema,
also to apply that to other people.
atafanya hivyo kwa watu wengine pia.
Not all the time people do a bad thing to you.
Sio wakati wote watu watafanya vitu vibaya kwako na lazima ulipize kisasi.
You have to revenge. Because God was merciful to you,
Kwa sababu Mungu alikuwa mwenye huruma kwako, wewe mwenyewe uliwahi kuwa mwenye dhambi huko nyuma,
you were once a sinner. Also, you have to apply mercy to other people.
na wewe unatakiwa kuwahurumia na wengine.
So you have to have mercy to people who wrong you.
Kwa hiyo uwahurumie wale ambao wanakukosea.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Even if your enemy is not repenting,
Hata kama adui yako haombi msamaha, msamehe ili uwe huru.
forgive him or her so that you can be free. Hallelujah. Of Lord of bitterness.
Haleluya. Na uwe huru na mzigo wa uchungu.
You know, bitterness, if you are bitter because of someone and that man or woman is not repenting, is not coming to you to apologize,
Unajua uchungu, ukiwa na uchungu kwa sababu ya mtu na huyo mtu hakuombi radhi, haji kwako kuomba msamaha,
that bitterness can grow.
ule uchungu unaendelea kukua.
And the Bible is telling us the bitterness in your body
Na Biblia inatuambia uchungu ukiwa ndani ya mwili wako unaweza kuharibu mifupa yako.
will destroy your bones. Some of the disease are because of bitterness.
Baadhi ya magonjwa ni kwa sababu ya uchungu.
So we have to carry it to the Lord
Kwa hiyo unatakiwa ubebe huo uchungu upeleke kwa Mungu ili akulipizie kisasi.
to avenge for you. Hallelujah.
Haleluya.
But to pray for those who are against you.
Na kuwaombea wale ambao wako dhidi yako,
Because remaining with bitterness in your life
kwa sababu ukibaki na uchungu ndani ya maisha yako
is like taking poison
ni kama unachukua sumu
and expecting someone to die or to affect him.
na ni kama unatumia sumu alafu unategemea mtu mwingine afe kutokana na sumu hiyo uliyokunywa.
That is impossible.
Hiyo haiwezekani.
The one who takes poison
Yule aliyekunywa sumu
is the one who will die or will be affected,
na ile ndio yeye ambaye atakufa au atapata madhara,
not the other person. So that is equal to bitterness.
na hiyo ni sawasawa na huo uchungu.
If you have bitterness, you have to forgive, and you have to pray for mercy for other people who have wronged you.
Kama una uchungu, lazima usamehe, lazima uombe kwa ajili ya huruma, kwa ajili ya watu wengine ambao wamekukosea na hawakuombi radhi, hawasemi samahani.
They are not repenting, they are not saying sorry. Hallelujah. You have to do it for you.
Haleluya. Ufanye hivyo kwa ajili yako wewe mwenyewe, umwachie Mungu akupiganie na wewe ubaki umetulia.
Let God fight for you. And you relax. Hallelujah.
Haleluya.
Number 5, promise.
Ahadi ya tano,
God promises to carry you all of your life.
Mungu ameahidi kukubeba wewe maisha yako yote.
Hallelujah.
Haleluya.
God promised you to carry you from the day you are born
Mungu aliahidi kukubeba tangu siku umezaliwa
to the end, to the day you die,
mpaka siku ile utakapokufa au siku atakapokupeleka mbinguni.
or the day he take you to heaven. So you have to trust on him.
Kwa hiyo lazima umwamini.
He knows you since you are born.
Anakufahamu tangu unazaliwa, anakufahamu tangu mimba yako inatungwa mpaka leo.
He knows you since you are conceived to today. So God is there to carry you all of your life.
Kwa hiyo Mungu yupo kwa ajili ya kukubeba maisha yako yote.
Let us read from the book of Isaiah
Tusome katika kile kitabu cha Isaya sura ya 46
46, verse 3.
mstari wa 3.
Isaiah 46,
Isaya sura ya 46
verse 3.
mstari ule wa 3.
Listen to me, O house of Jacob, all you who remain of the house of Israel, you whom I have upheld since you were conceived, and have carried since your birth. Verse 4. Even to your old age and gray hair, I am he. I am he who will sustain you. I have made you, and I will carry you.
Isaya sura 46 mstari wa 3 na wa 4. Nisikilizeni enyi wa nyumba ya Yakobo, ninyi mlio mabaki ya nyumba ya Israeli, mliochukuliwa nami tangu tumboni, mlioinuliwa tangu mimbani. Na hata uzee wenu mimi ndiye, na hata wakati wenu wa mvi nitawachukueni. Nimefanya nami nitachukua, naam nitachukua na kuokoa.
Hallelujah.
Haleluya.
So in this Isaiah,
Kwa hiyo huyu Isaya
in In these two verses, especially in verse 4,
Katika mistari hii miwili, hasa katika mstari wa 4, Mungu wetu anasisitiza
our God is emphasizing his personal involvement,
yeye jinsi ambavyo anahusika kibinafsi, jinsi ambavyo anahusika kibinafsi
personally involving to the day-to-day life of people in Israel.
katika maisha ya watu ya kila siku ya watu wa Israeli.
The God of Israel is not helpless like God or idol.
Mungu wa Israeli na sio kama sanamu, sio kama sanamu.
Yeah, it's not like idol. Even today you can see it.
Hata leo unaweza ukaona hilo, kile ambacho
What is happening? What is happening in Middle East?
kinachotokea kule Mashariki ya Kati.
You have seen it from the beginning.
Umeona tangu mwanzo, ukisoma katika Biblia yako, ukisoma habari za hawa watu, umeona adui akijaribu kuwamaliza, akijaribu kuifuta kabisa ile taifa.
When you read your Bible, when you read the story of these people, you have seen the enemy trying to finish them, trying to wipe that country. You can see that some of the countries, they're coming together.
Unaweza kuona baadhi ya nchi zinaungana, wanatangaza kwamba kwa sasa hivi tunataka kuifuta kabisa ile taifa, lakini Mungu anawalinda.
They declare that this time we want to wipe this country. But God is protecting them. Hallelujah.
Haleluya!
Because God is telling them, I was there since your conception.
Kwa sababu Mungu anawaambia, nilikuwepo tangu unatungwa mimba, nitakuwepo pale mpaka mwisho.
I will be there to the end. Hallelujah.
Haleluya!
Our God is the same God we are trusting.
Mungu wetu ndio Mungu huyo huyo tunayemwamini, kwamba alikuwepo tangu kutungwa kwa mimba yako, yuko hapa leo katika maisha yako.
That He was there since your conception. He is here today in your life. He will make sure that you travel safely in this journey of life.
Atahakikisha kwamba unasafiri salama katika safari ya maisha.
You just trust on Him.
Wewe mwamini tu.
Hallelujah.
Haleluya!
He can do the same to you if He did it to Israel people.
Anaweza kufanya hivyo kwako pia kama ambavyo alifanya kwa watu wa Israeli.
He has been protecting them.
Amewalinda.
It's our vivid example. You can see
Ni mfano halisi tunaweza kuona hata kile ambacho kinatokea leo.
even what is happening today. That is God who will protect you.
Huyo ndio Mungu ambaye atakulinda na wewe.
You have only to trust on Him.
Unachotakiwa ni kumwamini tu.
Hallelujah. In the same chapter of Isaiah 56,
Haleluya. Katika sura hiyo hiyo ya Isaya 46, katika sura hiyo hiyo
yes, in the same chapter, you can see about other gods, gods of Babylon,
unaweza kuona habari za miungu wengine wa Babeli
like Bel, like Nebo,
kama Beli, na Beli, Moleki,
like Molech, like Baal, like Asherah.
Baali na Ashera.
These were idols.
Hawa walikuwa ni miungu,
They were gods of Israel neighbors.
wa nchi, jamii zilizokuwa zinaizunguka Israeli.
They are powerless
Ilikuwa ni miungu isiyo na nguvu,
because people has to carry them from one place to another.
kwa sababu watu ilibidi waihamishe miungu hiyo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine,
Or anyone has to carry it from one place to another.
au mtu yoyote anatakiwa kubeba hiyo miungu kutoka hapa kwenda pale.
But we have a God
Lakini sisi tunaye Mungu
who is omnipresent,
ambaye ni yupo kila mahali, yuko kila mahali kwa wakati mmoja.
is everywhere. We have God who is omnipotent.
Tuna Mungu ambaye anaweza yote, anaweza kufanya yote.
He can do all things. So you have to trust on Him.
Kwa hiyo lazima umwamini.
Hallelujah. You have to trust on Him to navigate safely in this life.
Haleluya! Lazima umwamini ili kuweza kupita salama katika maisha haya.
And number 6
Na ahadi ya sita
of God,
ya Mungu,
God promises to protect us from curses and divinations.
Mungu ameahidi kutulinda dhidi ya laana na uchawi.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you fear witchcraft and curses?
Je, unaogopa uchawi na laana?
Do you fear witchcraft?
Unaziogopa? Unaogopa uchawi?
Do you fear someone who says that he is going to curse you?
Je, unaogopa mtu akikwambia atakuloga?
We have seen it in the Bible, the promise of God to protect His people, to protect Israel.
Tumeona katika Biblia ahadi ya Mungu kulinda watu wake, kulinda Israeli.
He can do the same to you today.
Anaweza kufanya kwa ajili yako pia leo.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of Number,
Katika kitabu cha Hesabu,
Number 23, verse 23.
Hesabu sura ya 23 mstari wa 23.
Number 23, verse 23.
Kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari wa 23.
The Bible says, there is no sorcery against Jacob, no divination against Israel.
Biblia inasema,
I will now be said to Jacob and of Israel, see what God has done.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So in this book of Numbers,
Kwa hiyo katika kitabu hiki cha Hesabu,
at your own time you go and read
kwa wakati wako mwenyewe nenda kasome kuanzia sura ya 22 hadi sura ya 24.
from chapter 22 and up to 24. It's a story of Balaam
Ni habari ya mtu mmoja anaitwa Balaamu na Balaki
and Balak in the business of cursing Israel.
ambao walikuwa kwenye kazi ya kuilaani Israeli.
Balaam was a sorcerer,
Balaamu alikuwa ni mchawi,
expert in cursing others
mtaalamu katika kuloga au kulaani wengine kwa kutumia nguvu za giza.
by using magic power. And this Balak was a Moab king, king of Moab.
Na huyu Balaki alikuwa ni mfalme wa Moabu.
So these people come together.
Kwa hiyo hawa watu wakaungana, wakapanga kuilaani Israeli.
They arranged to curse Israel. They are in this business.
Wako katika hii kazi.
So Balak
Kwa hiyo Balaki
gave a lot of money to Balaam,
alimpa Balaamu pesa nyingi, akimpa fedha na dhahabu ili aende kuilaani Israeli.
gold and silver, so he can go and curse Israel. But you can see from the same verse, number 23, 23,
Lakini unaweza kuona katika mstari tuliotoka kusoma,
prophets are telling Israel,
manabii waliwaambia Israeli,
no sorcery will be against you.
hakuna uchawi utakaokuwa juu yenu,
No witchcraft or curses will affect you.
hakuna uganga wala laana ambazo zitawaathiri.
Hallelujah.
Haleluya.
So, in number 24,
Kwa hiyo katika Hesabu sura ya 24
verse 10 up to 13,
mstari wa 10 hadi wa 13 nitasoma
let me read. Number 24,
Hesabu sura ya 24 mstari wa 10 mpaka wa 13.
verse 10 up to 13. Then Balak's anger burns against Balaam. He struck his hands together and said to him, I summon you to curse my enemies, but you have blessed them these three times.
Hasira ya Balaki ikawaka juu ya Balaamu, akayapiga makofi. Balaki akamwambia Balaamu, nalikuita ili unilaanie adui zangu, na tazama umewabariki kabisa mara tatu hizi.
Verse 11, now leave at once and go home.
Sura ya 11.
I said I will reward you handsomely, but the Lord has kept you from being rewarded.
Basi sasa kimbilia mahali pako, naliazimu kukuheshimu sana, lakini tazama Bwana amekuzuilia heshima.
Balaam answered Balak, did I not tell the messenger you sent me?
Balaamu akamwambia Balaki, je, sikuwaambia wajumbe wako ulionipelekea nikisema,
Even if Balak gave me his palace filled with silver and gold, I could not do anything of my own accord, good or bad, to go beyond the command of the Lord, and I must say only what the Lord says.
kama Balaki angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mpaka wa neno la Bwana, kutenda neno jema wala neno baya kwa nia yangu mwenyewe. Bwana atakalolinena ndiyo nitakalolinena mimi.
Hallelujah.
Haleluya.
So you can get from this story
Kwa hiyo unaweza kupata katika habari hii kwamba Balaamu
that Balaam, that sorcerer, witchcraft, witch doctor, or magician, is telling the king of Moab, Balak, that I cannot curse
yeye yule mganga au mchawi anamwambia mfalme wa Moabu Balaki kwamba siwezi kulaani kile ambacho Mungu amekibariki.
that God has blessed. Even if you give me your palace,
Hata kama ukinipa jumba lako la kifalme,
even if you give me gold and silver
hata ukinipa fedha na dhahabu vimejaa katika jumba lako, sitawalaani watu hawa, kwa sababu Mungu wa Israeli amewabariki.
full in your house, I will not curse these people, because the God of Israel has blessed them. Hallelujah. Has blessed them.
Haleluya, ameshawabariki.
And this Balaam is telling him, I cannot do anything on my own accord,
Na Balaamu akamwambia, siwezi kufanya chochote kwa mamlaka yangu mwenyewe, chema au kibaya,
good or bad, to go beyond the command of the Lord.
ambacho kitaenda dhidi ya au zaidi ya amri ya Mungu.
I can say what the Lord tell me to do.
Ninaweza kusema kile ambacho Mungu ananiambia nifanye.
Hallelujah.
Haleluya.
So we can see this sorcerer or witch doctor that he was supposed to cast these people,
Kwa hiyo tunaweza kuona huyu mchawi au mganga alitakiwa kuwalaani hawa watu,
but will not be able to do it because of God.
lakini akashindwa kufanya kwa sababu ya Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa analinda watu wake.
He was protecting his people. So the same to you.
Kwa hiyo hivyo hivyo na kwako pia,
You can't curse.
huwezi kulaaniwa, huwezi kulaaniwa kwa sababu Mungu amekubariki.
You cannot be cursed because God has blessed you. You are protected by God Himself.
Unalindwa na Mungu mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
So during night, if you hear something in your house, knocking the sheet
Kwa hiyo usiku ukisikia kitu pale nyumbani kwako kikigonga gonga bati au kinagonga mlango
or knocking the door or whatever the sound you cannot understand,
au sauti ambazo hazieleweki, wewe omba alafu ulale.
you have to pray and sleep. Hallelujah. There's no need of being shaken because you have seen here
Haleluya. Hakuna haja ya kutikiswa, kwa sababu tumeona hapa
that no one can curse you.
hakuna ambaye anaweza kukulaani.
The witchcraft can do nothing on you.
Uchawi hauwezi kufanya chochote juu yako.
All you are supposed to believe on Jesus.
Unachotakiwa ni kumwamini Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. So don't fear witchcraft.
Haleluya. Kwa hiyo usiogope uchawi, usiogope laana.
Don't fear curses. That someone is telling you, I'm going afraid.
Au mtu anakwambia usiogope, usiogope kwa sababu umebarikiwa.
Don't be afraid because you are blessed. Hallelujah.
Haleluya.
Number 7 of the promise
Na ahadi ya saba ya Mungu,
that God will carry your load.
Mungu kubeba mzigo wako.
God promises to protect us.
Mungu anaahidi kutulinda.
God promises to protect us.
Mungu ameahidi kutulinda, kutulinda mimi na wewe.
To protect you and me. Let's see the several verses here.
Tuone mistari kadhaa hapa
That God is assuring us of His protection.
ambapo tunaona Mungu anatuhakikishia juu ya ulinzi wake.
Psalm 118,
Zaburi sura ya 118 mstari ule wa 6.
verse 6. Psalm 118,
Zaburi sura ya 118 mstari wa 6.
verse 6. The Bible says, "The Lord is with me, I will not be afraid.
Biblia inasema,
What can man do to me?"
Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini?
The Lord is with me, I will not be afraid. What can man do to me?
Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini?
Another verse,
Mstari mwingine,
Psalm 56, verse 11.
Zaburi sura ya 56 mstari wa 11.
Psalm 56, verse 11.
Zaburi sura ya 56 mstari wa 11.
In God I trust, I will not be afraid. What can man do to me?
Nimemtumaini Mungu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini?
In God I trust, I will not be afraid. What can man do to me?
Nimemtumaini Mungu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini?
So in these two verses,
Kwa hiyo hii mistari miwili Mungu anatuambia usiogope.
God is telling us, do not be afraid. Do not be afraid of man.
Usimwogope mwanadamu.
Hallelujah. Do not be afraid of man.
Haleluya. Usimwogope mwanadamu.
Any man, however powerful he is or she is, just trust on God.
Mwanadamu yoyote, bila kujali ana nguvu kiasi gani. Bila kujali ana nguvu kiasi gani. Mwamini tu Mungu.
No human is powerful than God.
Hakuna mwanadamu mwenye nguvu kumzidi Mungu.
Hallelujah. When God is protecting you, no one can overcome you.
Haleluya. Mungu anapokulinda hakuna ambaye anaweza kukushinda.
Hallelujah. We are overcomers if we are in Christ Jesus.
Haleluya. Sisi ni washindi tukiwa ndani ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Another verse is Psalm 91,
Mstari mwingine ni Zaburi sura ya 91 mstari wa 14.
verse 14. Psalm 91, verse 14.
Zaburi ya 91 mstari wa 14.
The Bible says, "Because he loves me, says the Lord, I will rescue him, I will protect him, for he acknowledged my name."
Biblia inasema, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu.
Hallelujah.
Haleluya.
Yeah, for he acknowledges my name.
Kwa kuwa amelijua jina langu.
Hallelujah.
Haleluya!
So in this verse also, God is promising us of his protection.
Kwa hiyo mstari huu pia Mungu anatuahidi juu ya ulinzi wake,
As long you acknowledge his name,
ili mradi umelikubali na kulitambua jina lake,
the name of Jesus Christ,
jina la Yesu Kristo, jina ambalo ni kuu kuliko jina lolote.
the name above all names. Hallelujah.
Haleluya.
And let us go to the book of Nehemiah 4,
Nehemia sura ya 4
verse 14.
mstari wa 14.
Nehemiah 4, 14.
Nehemia sura ya 4 mstari wa 14.
Nehemiah chapter 4,
Nehemia sura ya 4
verse 14.
mstari wa 14.
Let me read.
Atasoma.
After I looked things over, I stood up and said to the nobles, the officials, and the rest of the people, don't be afraid of them. Remember the Lord, who is great and awesome, and fight for your brothers, your son and your daughter, your wives and your homes.
Nikatazama nikaondoka, nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine waliobaki, msiwaogope, mkumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye kuogofya, mkawapiganie ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu.
Hallelujah.
Haleluya.
So from this book of Nehemiah,
Kwa hiyo kutoka katika kitabu hiki cha Nehemia,
Nehemiah was organizing people
Nehemia alikuwa anawapanga watu
to build the wall of Jerusalem.
ili kujenga ukuta wa Yerusalemu.
But number of people like Sanballat, Tobias,
Lakini baadhi ya watu kama Sanbalat na Tobia
and some Arabs,
na baadhi ya Waarabu walikuwa wanampinga, walikuwa wanamkejeli.
they were opposing him. They were ridiculing him. Hallelujah. But God told them, you have to proceed.
Haleluya. Lakini Mungu akawaambia lazima muendelee, endeleeni na kazi hii, msiogope.
Carry on this assignment. Don't fear. Hallelujah.
Haleluya, msiogope.
Don't fear. And number 8 of the promise.
Ahadi ya 8 ya Mungu,
God promised to give us all we need.
Mungu ameahidi kutupatia yote tunayoyahitaji.
Hallelujah.
Haleluya,
To enjoy him forever.
na kumfurahia milele.
God promised to give us all we need to enjoy him forever.
Mungu ameahidi kutupatia yote tunayoyahitaji ili kumfurahia milele.
Hallelujah.
Haleluya.
The verse to read
Mstari wa kusoma
is Matthew
ni Mathayo sura ya 6
chapter 6, verse 31 to 33.
mstari wa 31 mpaka 33.
Matthew chapter 6, verse 31 up to 33.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 31 mpaka wa 33.
I read. So do not worry, saying, what shall we eat, or what shall we drink, or what shall we wear? For the pagans run after all these things, and your heavenly Father knows that you need them. But seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well.
Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So put God first
Kwa hiyo muweke Mungu kwanza katika yote unayoyafanya.
in whatever you are doing. Hallelujah. Fill your thoughts with his desires.
Haleluya. Jaza mawazo yako na haja zake yeye.
Serve and obey him in everything.
Mtumikie na mtii katika kila kitu.
You know, in this life, can be a people, family, can be business, can you have goals,
Unajua katika haya maisha kuna watu, familia, biashara, inaweza ikawa malengo yako, una vitu fulani ambavyo unavitamani katika maisha.
you have some desire in life. All this can compete Can compete,
Hivi vyote vinaweza vikawa vinashindana
and you put it first
na ukavipa kipaumbele
before God.
badala ya Mungu.
So you have to put your priority in order.
Kwa hiyo lazima uweke vipaumbele vyako katika mpangilio.
That your God must be first in everything.
Lazima Mungu wako awe wa kwanza katika kila kitu.
To choose to give God first place in your life,
Chagua kumpa Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yako, chochote ambacho unakifanya.
in whatever you are doing. Hallelujah.
Haleluya!
Because God is able to supply what you need.
Kwa sababu Mungu anao uwezo wa kukupa yote unayoyahitaji.
Because in this life,
Kwa sababu katika haya maisha ukimsahau Mungu,
you forgot God. We forgot God because we are not trusting Him.
tumemsahau Mungu kwa sababu hatumwamini kwamba yeye yuko kwa ajili ya kutupatia mahitaji,
That is there to provide. That He can supply our needs.
kwamba anaweza akatupatia mahitaji yetu.
So we find ourselves very busy with our business,
Kwa hiyo tunajikuta tunahangaikia sana biashara zetu na familia zetu
very busy with our families, very busy with our studies.
na masomo yetu, na tunasahau kumweka Mungu kwanza.
We forgot to put God first. But as long as we are trusting God,
Lakini ili mradi unamwamini Mungu, ukimfanya awe kipaumbele.
make Him priority. Hallelujah. In whatever you are doing in your life.
Haleluya! Katika chochote ambacho unakifanya katika maisha yako,
We know that there is a competing things in our life.
kwa sababu tunajua kuna vitu vinashindana katika maisha yetu, lakini Mungu lazima awe wa kwanza.
But God must be first. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Promise number 9.
Na ahadi ya tisa,
Promise number 9. God promises us not to sleep on our issues.
Mungu anatuahidi kwamba kamwe hata kuwa mzito katika habari ya mambo yetu, hata lala.
Yeah, we will not sleep. Hallelujah.
Haleluya.
Our God will never sleep.
Mungu wetu hata lala kamwe, hajawahi kusinzia, hayuko bize mahali kiasi kwamba akakusahau.
He will never slumber on your issues. He is not busy somewhere that he can forget you. Hallelujah. Even if the whole world is praying,
Haleluya. Hata kama dunia nzima inaomba kwa wakati mmoja na wako mbele zake wakienda kwa sala na maombi, hawezi kusema wewe subiri kidogo, namsikiliza huyu kwanza.
they are going before Him with the prayer and supplication. He cannot tell you, just wait, I'm busy with this one. No.
Hapana,
Our God is there.
Mungu wetu yuko hapo.
As we have said before, He's omnipotent.
Kama nilivyosema awali, ni Mungu ambaye anaweza yote, anaweza kufanya yote, yuko kila mahali, wakati wote.
He can do all things. He's everywhere, all the time. Hallelujah.
Haleluya.
Let us read from the book of Psalm 121, verse 4.
Tusome kile kitabu cha Zaburi sura ya 121 mstari wa 4.
4. Psalm 121, verse 4.
Zaburi sura ya 121 mstari wa 4.
Indeed, he who watches over Israel will neither slumber nor sleep.
Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli.
Hallelujah.
Haleluya.
So God watches over us.
Kwa hiyo Mungu anatuangalia, tuko sehemu salama.
We are in a safe place. This psalm was written, 121 was written by Hezekiah.
Hii Zaburi ya 121 iliandikwa na Hezekia.
Or probably Hezekiah. The assurance to God
Uhakika wake kwa Mungu na tumaini kwa Mungu kwamba Mungu atatulinda usiku na mchana.
and hope in God that God will protect us day and night. Hallelujah. The same to you.
Haleluya. Vivyo hivyo pia kwako.
Our God will never slumber, will never slumber or sleep.
Mungu wetu hatasinzia, hatasinzia wala hatalala.
He's not also is not busy.
Lakini pia sio Mungu ambaye ametingwa mahali, hachoki kukusikiliza mimi na wewe.
He didn't get tired of listening you and me. So we have to trust Him that He will not sleep.
Kwa hiyo lazima tumtegemee kwamba hatalala.
Even if we woke up in the midnight to pray,
Hata kama ukiamka katikati ya usiku kuomba, yuko hapo kukusaidia.
He's there to help you. Hallelujah.
Haleluya.
You not get tired.
Hachoki.
Hallelujah.
Haleluya.
God is not tired of your prayer or supplication.
Mungu hayachoki maombi yako au sala zako, hachoki sala na maombi yako.
So please keep on praying.
Kwa hiyo tafadhali endelea kuomba, endelea kuomba.
Keep on praying, keep on praying. We can see the story of Elijah
Tunaona habari ya Eliya
on the Mount Carmel
katika mlima wa Karmeli
with those prophets of Baal and Asherah.
akiwa pamoja na wale manabii wa Baali na Ashera.
Baal was were around 400 Prophets.
Kulikuwa kuna manabii wa Baali na Ashera kama 400.
Yeah, but only Baal was around 400.
Wale manabii wa Baali walikuwa 400
And Asherah was about 450.
na wale wa Ashera walikuwa kama 450.
These were prophets.
Hawa walikuwa ni manabii.
And here we see only one prophet of God.
Na hapa tunaona nabii mmoja tu wa Mungu ambaye ni Eliya.
That is Elijah. You can read this story from the book of 1 King 18.
Unaweza kusoma habari hizi kutoka Wafalme wa Kwanza sura ya 18.
Everyone was there trying to show the might of his God.
Kila mmoja alikuwa pale kuonyesha ukuu wa Mungu wake.
But we saw what happened.
Lakini tuliona nini kilitokea.
And even Elijah tried to mock them.
Na hata Eliya anajaribu kuwadharau au kuwazomea.
Mock. Yeah. Mock them that maybe your God is sleeping.
Au pengine Mungu wenu amelala au yuko ametingwa mahali.
Maybe your God is busy somewhere. So keep on praying.
Kwa hiyo endeleeni kuomba, endeleeni kupiga kelele amke.
Shout that he can wake up. Hallelujah. But we see our God is not like that idol.
Haleluya. Lakini tunaona Mungu wetu hayuko kama hivyo, sio sanamu.
Our God is alive.
Mungu wetu yuko hai.
Hallelujah. He will not sleep on your issues.
Haleluya. Hata lala katika kwa habari ya mambo yako.
So don't give up.
Kwa hiyo usikate tamaa,
Don't lose hope.
usikose tumaini.
Keep on praying.
Endelea kuomba, endelea kumtumaini.
Keep on trusting Him. Hallelujah.
Haleluya.
Our promise number 10.
Ahadi ya 10,
God promises to uphold us in trouble.
Mungu anaahidi kutubeba tukiwa katika matatizo.
God promises to uphold us in trouble.
Mungu ameahidi kutubeba tukiwa katika matatizo.
Some of people are going through fire
Kuna baadhi ya watu wanapitia moto au changamoto za maisha.
or challenge of life. There is a promise of God here
Kuna ahadi ya Mungu
that you will not finish.
kwamba hautakwisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Isaiah 41:10.
Isaya sura ya 41 mstari wa 10.
Isaiah 41:10 and verse 10 and verse 13.
Isaya sura ya 41 10 na mstari wa 13.
Isaiah 41:10, it says, "So do not fear, for I am with you.
Inasema,
Do not be dismayed, for I am with your God. I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand."
usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
That is verse 10.
Huo ulikuwa ni mstari wa 10.
What do you fear in life?
Unaogopa nini katika maisha?
What do you fear?
Unaogopa nini?
This cost of life,
Je, ni gharama za maisha?
that cost of life is rising.
Jinsi ambavyo gharama za maisha zinapanda?
There's inflation.
Je, kuna mfumuko wa bei?
It is sickness.
Je, ni maradhi?
Maybe corona is here again.
Kwamba korona imerudi tena, au ni malaria
Maybe it's malaria or a different disease.
au magonjwa mbalimbali?
Is it fear of death?
Je, ni hofu ya kufa?
Is it fear of job loss?
Je, ni hofu ya kupoteza kazi?
Is it fear of unprofitable business?
Je, ni hofu ya kuwa na biashara ambayo ina hasara?
Even if you are going through some challenges,
Hata kama unapitia changamoto fulani, hata kama unapitia moto, usikubali moto huo ukumalize.
even if you are going through fire, you will not be consumed. Hallelujah. You will never be consumed.
Haleluya.
Keep on trusting God.
Hautamalizwa. Endelea kumtegemea Mungu.
Trust the promise of Jesus
Amini ahadi ya Yesu kwamba atatubeba katika nyakati za matatizo.
that He will uphold us in time of trouble. Some of people, they will go through fire.
Baadhi ya watu watapitia moto,
They will go through floods,
watapita katika mafuriko, lakini hawatakufa.
but they will not die. Hallelujah. They'll come out alive, powerful.
Haleluya. Na watatoka wakiwa hai, wakiwa wenye nguvu.
We remember the story of Daniel.
Unakumbuka habari ya Danieli?
He went through fire, but he was not consumed because God was there to protect him.
Alipita katika moto, lakini hakumalizwa kwa sababu Mungu alikuwepo kumlinda.
Hallelujah. So Jesus upheld him from fire, from den of lion.
Haleluya. Kwa hiyo Yesu alimbeba kutoka katika moto, katika lile tundu la simba.
Hallelujah.
Haleluya.
Isaiah 41:13.
Isaya hiyo hiyo sura 41 mstari wa 13, Biblia inasema,
the Bible says, "For I am the Lord your God who takes hold of your right hand and says to you, do not fear, I will help you."
kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume nikikuambia, usiogope, mimi nitakusaidia.
Hallelujah.
Haleluya.
So in these two verses, verse 10 and verse 13,
Kwa kuna hii mistari miwili, mstari wa 10 na wa 13,
we have assurance from God himself
tuna uhakika kutoka kwa Mungu mwenyewe
that he will uphold us from troubles, from fire, from challenge of life.
kwamba atatubeba katika matatizo, kutoka katika moto, kutokana na changamoto za maisha.
So we have to keep on trusting him.
Kwa hiyo lazima tuendelee kumwamini.
Hallelujah.
Haleluya.
And the promise number 11.
Na ahadi ya 11, ahadi ya 11,
Promise number 11. God promises to help us
Mungu ameahidi kutusaidia
that will not be ashamed or harmed.
na atatusaidia tusipate madhara au tusiaibike.
God promises to help us
Mungu ameahidi kutusaidia ili tusiaibishwe wala tusidhurike.
not to be ashamed or to be harmed. We are in safe hand of God.
Tunamshukuru sana Mungu.
We are in safe hand
Tuko katika mikono salama ya Mungu ambaye anatuahidi kwamba hatutaaibika,
of God that is promising us that will not be ashamed, will not be harmed.
hatutadhurika.
Let us read from the book of Romans chapter 8,
Tusome katika kitabu cha Warumi sura ile ya 8.
verse 31.
Warumi sura ya 8 mstari wa 31.
Romans chapter 8, verse 31.
Warumi sura ya 8 mstari wa 31.
What then shall we say in response to this? If God is for us, who can be against us?
Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Hallelujah.
Haleluya.
If God is for us, who can be against us?
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
This is a verse of comfort
Huu ni mstari wa kukufariji
and confidence
na kukupa ujasiri.
addressed to all of believers
Kwa ujasiri huu umetolewa kwa waamini wote kutoka kwa Mungu mwenyewe
from God himself through Apostle Paul,
kupitia Mtume Paulo, kwamba Mungu akiwa upande wetu hakuna ambaye anaweza kuwa dhidi yetu.
that if God is for us, nobody can be against us. Hallelujah.
Haleluya.
So let's take this verse as yours,
Kwa hiyo uchukue huu mstari kama kwako ambao utakufariji, itakupa ujasiri ya kuendelea mbele.
because it will comfort you. It will give you confidence to move on. Hallelujah. It will give you comfort to move on.
Haleluya. Utakupa faraja ya kuendelea mbele.
And Hebrew 13:6.
Na Waebrania sura ya 13 mstari wa 6.
Hebrew 13:6.
Waebrania sura ya 13 mstari wa 6.
So we say with confidence, the Lord is my helper. I will not be afraid. What can man do to me?
Hata twathubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini?
Hallelujah. The Lord is my helper.
Haleluya. Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa.
I will not be afraid. What can man do to me?
Mwanadamu atanitenda nini?
Hallelujah.
Haleluya.
We have seen in several verses
Tumeona katika mistari kadhaa
in these promises of God,
katika hizi ahadi za Mungu
it's talking about what can man do to you.
ambayo inazungumzia kwamba mwanadamu atakutenda nini?
Because nowadays,
Kwa sababu siku hizi
people don't fear animals.
watu hawaogopi wanyama,
They fear more of their fellow man.
wanamwogopa mwanadamu mwenzake zaidi, wanaogopa bosi wao au wafanyakazi ambao wako chini yake.
They are afraid of their bosses or subordinate. They fear their lecturer or teacher.
Anamwogopa mhadhiri au mwalimu, anamwogopa jirani, anaogopa ndugu zake.
They fear their neighbor. They fear their relative. But several of the verses is telling us,
Lakini mistari kadhaa imetuambia
what can man do to me?
mwanadamu atanitenda nini?
If you depend on God,
Kama ukimtegemea Mungu, ukiendelea kumwamini,
if you keep on trusting Him, He's there to help you.
Yuko pale kwa ajili ya kukusaidia.
There to uphold you.
Yuko kwa ajili ya kukubeba.
There to protect you.
Yuko kwa ajili ya kukulinda.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
The science, your mind power, maybe you are energetic,
Sayansi, nguvu ya akili yako, pengine ni mtu mwenye nguvu, una nguvu sana, unafahamiana na watu mbalimbali, havitakusaidia, havitakubeba katika tatizo.
you are strong, you have some connection, will not help you, will not uphold you in trouble. It's only God who is promising us that is there to carry your anxieties,
Ni Mungu pekee ambaye anatuahidi kwamba yuko tayari kwa ajili ya kubeba wasiwasi wako, kubeba mizigo yako.
is there to carry your burden. Hallelujah.
Haleluya.
So let me finish here
Nimalizie, naona ahadi ya Mungu
by saying that from number 1 to number 11,
kuanzia namba ahadi ya kwanza mpaka ya 11.
they are rotating on the same area.
Zinazunguka katika maeneo hayo hayo.
They are talking about the problem.
Inazungumzia kuhusiana na matatizo, inazungumzia kuhusiana na mizigo, zinazungumzia kuhusiana na wasiwasi, zinazungumzia kuhusiana na kutokujiamini,
They are talking about burden. They are talking about anxieties. They are talking about insecurity. They are talking about many things we are going through.
zinazungumzia kuhusiana na mambo mengi ambayo tunapitia.
But one thing I tell you, God is there all the time.
Lakini kitu kimoja ninakwambia, Mungu yuko wakati wote.
Hallelujah.
Haleluya.
All the time God is there.
Wakati wote Mungu yupo.
You will not sleep on your issues.
Hata lala kwa ajili ya mambo yako,
You will not be terrified with your problems.
hata tishwa na matatizo yako.
Hallelujah. You will not get tired to listen your prayers and petitions.
Haleluya. Hata choka kusikia sala na maombi yako.
So you have to keep on trusting Him.
Kwa hiyo lazima uendelee kumwamini
And to enjoy this benefit of promises,
ili kuweza kufaidika na ahadi hizi.
you have to get born again.
Lazima uwe umeokoka.
You have to, your life,
Maisha yako,
you have to say, God, I dedicate my life to you.
au lazima umwambie Mungu, ninataka nikupe maisha yangu.
On my own, I can do nothing.
Peke yangu sitaweza kitu chochote,
But my life, I put it in your hands.
lakini maisha yangu ninayaweka mikononi mwako.
So you have to accept Jesus
Kwa hiyo lazima mkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
as Lord and Savior of your life. Hallelujah. To enjoy these promises.
Haleluya. Ili kufurahia hizi ahadi.
There are more than these promises in the Bible.
Kuna ahadi nyingi zaidi ya hizi kwenye Biblia.
I just try to pick few.
Nimejaribu tu kuchukua kadhaa kwamba Mungu yupo.
That God is there. If you trust on Him, He's ready to carry your loads, to carry your burden and anxieties, to carry the challenge you are facing.
Ukimwamini yuko tayari kubeba mizigo yako, kubeba mizigo yako na wasiwasi wako, kubeba changamoto unazopitia.
And I welcome you. I welcome you to surrender your life to Jesus.
Na ninakukaribisha kusalimu maisha yako kwa Yesu.
If you are not yet born again, and you are here, let's surrender your life to Jesus.
Kama bado haujampa Yesu maisha yako na uko hapa, tafadhali msalimu maisha yako kwa Yesu.
You will enjoy this benefit.
Utafurahia
Even if there is a fire going around this world,
hata kama kuna moto unaendelea duniani,
even if there is insecurity going around in this world,
hata kama kuna vitu kuna hauna ulinzi,
even if you hear bad news,
hata kama ukisikia habari mbaya,
this is happening there, maybe it's happening in this region, it's happening in another region.
hiki kinatokea kule, hiki kinatokea katika mkoa fulani, hii inatokea katika mkoa mwingine,
There is insecurity in people's life. Insecurity.
Kuna kukosa usalama.
But if you trust on Jesus, by surrendering your life to Him,
Lakini ukimwamini Yesu na ukamkabidhi maisha yako, yuko tayari kukusaidia.
He is ready to help you. Hallelujah.
Haleluya.
So I welcome you.
Kwa hiyo ninakukaribisha kama uko hapa na hujawahi kuzaliwa mara ya pili
If you are here, you never get born again, but you want to say to God today,
na unasema leo, Mungu, chukua maisha yangu, chukua maisha yangu.
Lord, take my life. Take my life. Anybody
Mtu yoyote, mtu yoyote wa namna hiyo ambaye yuko hapa
anybody who is here who want to surrender his life to Jesus,
ambaye anataka kusalimu maisha yake kwa Yesu,
I welcome you.